RVS TV, Entertainment and Real Life Story. Karibu katika simulizi nzuri ya Mungu wa pombe, yaani ile gongo, chibuku, mataputapu au ulanzi ule watani zangu wa hehe, kumbe una Mungu wao. Lo! Mwandishi na msimuliaji ni mimi Idrisa Mkopoka. Unaweza ukashangaa inawezekanaje hadi pombe kuwa na Mungu wake, au ndio ule usemi ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni, au tuseme kuishi kwingi ndo kuona mengi. Lakini usemi huu nahisi hauna nguvu, kwani siku hizi miaka 30 tu watu wanakufa, tofauti na enzi zile za kina Adamu na Eva walioishi hadi miaka 800. Basi unaambiwa tokea miaka takribani 7,000 iliyopita nafaka mbalimbali za mazao zilitumika kutengenezea juisi na pombe. Kuna kilevi maarufu enzi hizo huko China kilijulikana kama sura, ambacho kilitumiwa miaka takribani 2700 iliyopita. Sasa huko Ugiriki kuna mungu aitwaye Dionysus. Huyu ni mungu wa mazao kama vile zabibu, yaani ingekuwa kwetu Bongo wale wakulima wa mananasi na matikiti maji, basi hapa wangekesha kumuomba kwa mungu huyu matikiti yao yasioze. Lakini huyu Dionysus alihusishwa pia na mambo ya utamaduni na kuipa nguvu sanaa. Dionysus ni mtoto wa Zeus na Semele ambao walikuwa wanahusishwa na utoaji wa nguvu, furaha, amani pale mtu anapokunywa pombe. Kwa upande fulani naweza kukubaliana na imani hizi pale ninapowaona washikaji zangu huko uchochoroni wakipiga kelele baada ya kutumia chupa kadhaa za mataputapu au zile kelele za walevi kwenye baa maeneo ya Sinza, huenda ndo nguvu za mungu wa pombe zimewashukia juu yao. Unaambiwa Zeus, yaani baba yake Dionysus, alivunja ukimya na kumtongoza na kumpa ujauzito binti mrembo wa kifalme wa Thebes, na inaaminika wakati huo kulikuwa na mtu mwenye chuki na wivu au tunamuita kisokorokwinyo mmoja aitwaye Here. Alitengeneza mbinu ili Semele aweze kumdai Zeus cheti halali cha kuzaliwa, lakini Semele alifanya maujanja ili asijulikane kama ana ujauzito wa Zeus na hatimaye akafanikiwa kumzaa mtoto Dionysus. Japo kuna wataalamu wengine hudai Dionysus alikuwa ni mtoto wa Persephone au Demeter, na Hera ndiye alimtuma Titanis kwenda kumuua mtoto Dionysus. Inasadikika kuwa japo Zeus asili yake iliaminika yupo karibu na kifo, lakini bado hadithi na uvumi uliendelea kuwa Dionysus alizaliwa kutoka kwenye paja la mama yake. Hivyo inaaminiwa kuwa Dionysus alizaliwa na mama wawili au alizaliwa mara mbili. Hadithi hizi zinaweza kukuchanganya sana, lakini wahenga husema ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Baada ya Dionysus kuzaliwa kutoka paja la Zeus, alipelekwa Silenus huko kwenye milima ya Nisa kwenda kutolewa kafara. Hizo zilikuwa ni amri na hasira za Hera. Japo pia inaaminiwa kuwa baadaye Dionysus alichukuliwa na kulelewa na mama yake mkubwa, yaani dada yake na Semele. Miaka ikaenda na siku zikakatika, na hatimaye Dionysus akafikia umri wa kujifunza mambo mbalimbali. Alijifunza kulima zabibu na akawa wa kwanza kutengeneza zabibu kuwa divai na namna ya kutengeneza aina tofauti za pombe. Tokea hapo mpaka sasa Dionysus akaanza kuaminika kuwa ndiyo mungu wa pombe. Wale washikaji zangu wapenda chibuku na ulanzi wakazidi kutoa heshima na sifa kwa Dionysus na kujulikana kote ulimwenguni. Simulizi za mungu huyu wa pombe ni ndefu sana, ninaweza kusimulia siku 3 mfululizo bila kwenda kulala, lakini zisiishe. Mwandishi na msimuliaji ni mimi Idris Mkopoka. Unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Mkopoka Idris, na pia usisahau kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ili kuwa wa kwanza kupata story hii.